Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Nipende tu kusema happy birthday kwa wote ambao wameweza kuzaliwa siku hii hapa ya leo, na kama umezaliwa siku hii hapa ya leo, basi umeweza kuzaliwa na mtoto wa Simba Diamond Platnumz, namzungumzia Nillan, mtoto ambaye amezaa na Boss Lady Zari kutokea kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo siku hii hapa ya leo ameweza kutimiza miaka 3. Lakini pia utakuwa umezaliwa na kutokea kiwanda cha Bongo Movie bidada Jacqueline Wolper. Nipende tu kuwatakia heri na maisha wote waliozaliwa kwa siku hii hapa ya leo, lakini pia niseme happy birthday kwa mtu mzima bidada mwanangu wa nguvu Charity Robert kutokea pale kipande ya AR Chuga. Bana, niseme tu maisha marefu wote ambao mmeweza kuzaliwa siku hii hapa ya leo. Lakini ishu kubwa ambayo imenifanya niweze kudondoka hapa Public Media, nipo na announcement kubwa kutokea kule Usafini WCB, ambapo kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba amezaliwa mtoto wa superstar mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anaipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania, Diamond Platnumz. Bana, Diamond Platnumz leo mwanae wa pili amezaliwa, namzungumzia Prince Nillan. Nillan amezaa na bidada kutokea kule Afrika ya Kusini, mwanamama Zari the Boss Lady, ambapo Nillan leo amefikisha miaka 3. Lakini sasa ishu kubwa ambayo imenifanya nikusogezee mchongo huo hapo, mimi Queen of Social Media Ray Kavishe, ni kwamba mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaonyesha kumposti Nillan kwenye ukurasa wake official, lakini yeye ameweza kuposti kupitia Insta story, lakini kule ambapo wanatakiwa posti kwenye Instagram yake kabisa, posti kama posti, basi hajaweza kuposti, kitu ambacho sio cha kawaida. Miaka ya nyuma hapo tulikuwa tunaona saa 6 kamili basi anaweza kuposti kunako ukurasa wake wa Instagram, lakini sio kesi kama ameweza kuposti kwenye Insta story yake, pia ameonyesha love, japokuwa sio ile love ambayo mashabiki wengi wa WCB walikuwa wanaitegemea kutokea kwa baba wa mtoto huyu Diamond Platnumz. Lakini ishu kubwa ni kwamba pia bibi yake na Nillan, hapa namzungumzia Bi Sandra ama Mama Dangote, pia hata yeye hajaweza kumposti popote pale, kitu ambacho pia kimeonyesha ubaguzi fulani tofauti na ambavyo ameweza kufanya kwa wajukuu wengine, watoto wa Esma, lakini pia watoto wengine wa Diamond, ukiangalia Tiffah, lakini pia ukiangalia watoto kama kina Taia, lakini pia Taraji kwa upande wa watoto wa Esma Platnumz. Lakini pia aliweza kuposti mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini sasa tofauti kwa iliyotokea, ambapo kitu kilichosababisha kinaweza kikawa ni interview mbalimbali ambayo ameifanya Zari kunako kwa Millard Ayo. Aliweza kufanya basi interview ambayo inahusisha familia nzima ya Diamond. Aliweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo vitu kama hivyo hapo vimeweza kuleta bifu, na tuliona Diamond Platnumz aliweza kujibu na vitu vingine kama hivyo. Sasa gumzo limetokea, kwa nini hajaweza kuposti ama hajaweza kumposti mjukuu wake huyu ambapo awali alikuwa akimuita mume wake. Lakini Zari the Boss Lady mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amemposti mtoto wake huyo hapo na kuandika happy birthday to you my squish away, my lil money is out there turning out so good, so much confidence in this pic as he stands firm, strong and confident. May you become the man God has prepared you to be, a man of honor. Ebana aka hashtag Nillan turn 3, akamtagi Prince Nillan. Ndo kama hivyo, hiyo ilikuwa ni posti ya mama mzazi wa Nillan, mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini shangazi mtu Esma Platnumz pia kupitia ukurasa wake wa Instagram wanaotumia _Esma Platnumz, basi ameweza kuposti picha ya Nillan akiwa na siku 40 ambayo ndio ilitembea siku yake ya 40, ambayo 40 hiyo ilifanyiwa na ilikuwa ni kubwa tu kabla wajeusi kwa mtu mzima Diamond Platnumz walijatembea ama Zari kutembeza wajeusi, basi wakiwa bado na mahusiano mazito, basi picha hiyo hapo ndio ambayo iliweza kutembea siku ya alipofikisha 40 mtoto huyu. Kisha akaandika birthday boy Prince Nillan aunt loves you, akaweka emoji za love love. Kwa hivyo shangazi mtu ameonyesha mahaba, lakini Diamond Platnumz ameposti kwenye Insta story yake, akaweka posti Nillan.
Akamtagi ama akamention Prince Nillan, lakini posti nyingine tena akaweka picha hivyo akaandika "Dad love you." Kwa hivyo bado dadi yake anampenda. Lakini shangazi mwingine hapa anamzungumzia bibi harusi wa juzi kati Queen Darleen, amemposti Nillan na kuweka tu keki keki, kisha akamtagi Prince Nillan. Ndo posti ambazo wameweza kuziposti, lakini WCB_Wasafi, page ya Wasafi imeweza kumposti Nillan na kuandika "Happy birthday Prince Nillan." Kwa hivyo kutokea kule WCB baadhi yao walioposti ndio hao. Diamond yeye hajaposti kwenye story, hajaposti kawaida kwenye posti za kawaida, lakini ameposti kwenye Insta story, kitu ambayo pia sio ya kawaida. Lakini kwa upande wa Mama Dangote hajaweza kuonyesha love yoyote kwa mtoto huyu ambayo imezoeleka na kuzua tafarani kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. E bana, nimekusogezea hiyo hapo. Happy birthday once again wote ambao wamezaliwa siku hii hapa ya leo. Nipende tu kuwatakia maisha marefu kwenu ambapo nyie mmezaliwa siku hii hapa ya leo. Ndo kama hivyo umezaliwa na Nillan Simba, Nillan Nasibu Abduli, mtoto wa Simba, lakini pia umezaliwa na Madam Gambe Jacqueline Wolper kutokea Kibongo Bongo kutokea hapa 255. E bana, hii hapa ni Public Media na announcement nimekusogezea ni hiyo hapo. Queen of Social Media Ray Kavishe iko betu na tia nukta hapo. Till next time, bye bye.